Bwana mtazamaji, aliye mbele yetu ni mchambuzi wa boli mwite David Pasco ama Friji Bovu almashuhuri almaarufu, ndio jina lake ambalo linamweka mjini Instagram na kwingineko. Tuko hapa Amaan Stadium, Amaan Complex Zanzibar, ambako masaa 24 kutoka sasa mnyama Simba atakuwa anaitafuta historia ya miaka 32 iliyopita ya kwenda fainali. Mkondo wa kwanza Simba dhidi ya Stellenbosch hapa uwanja huu wa Amani. Tunataka utusaidie kutupatia uchambuzi na tathmini yako ya kina kuhusiana na mchezo huu, kipi kizuri kwa Simba na kipi cha hatari kwa Simba dhidi ya wasauzi hawa. Karibu sana David.
Bana, mimi nashukuru sana, tuko Zanzibar leo siku ya pili, ya kesho siku ya tatu na ya mwisho Jumatatu tunaondoka. Cha sema kitu kizuri kwa Simba na cha hatari zaidi. Kizuri ni kwamba Simba yuko nyumbani, anaanza nyumbani. Kizuri kingine ni kwamba wana confidence kufika hatua nusu finali. Hiyo inawaongezea wao motisha kwenda kwenye hii mechi. Kingine cha tatu kizuri ni kwamba wana wachezaji wengi wenye uchu, vijana wadogo ambao wao wenyewe tu wanatamani kutengeneza majina yao kupitia hatua hii ya fainali, na kama endapo watafika fainali, wanajua kwenye transfer market thamani au value itakuwa juu zaidi. Kwa hiyo wachezaji wadogo wanatamani, wana uchu huo. Mtu kama Jean Charles huwa anajua akifika hatua fainali, anajua akichukua ubingwa yeye tayari jina lake linaondoka, na mwisho wa siku anapata malisho sehemu zingine, hasa kwenye mataifa ya magharibi au kaskazini kule kwa Waarabu ambao wanatoa pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo hii mechi ina mambo mengi sana, hasa self motivation kwa kila mchezaji wao wenyewe binafsi kuhakikisha kwanza wanafanikiwa, wanafikia malengo, lakini kingine kupandisha pia thamani ya klabu, kwa sababu wamefika kwenye klabu ya Simba, Simba wakiwa na struggle, wametoka kuwa nafasi ya tatu kwenye wakiwa wanashiriki kombe la shirikisho, na yote hayo ni kwa sababu tu kuna baadhi ya nyota hawakufanya majukumu yao ipasavyo msimu uliopita, pamoja na kocha waliokuwa nao. Kwa this time naamini kupitia hizo factors tatu Simba wanaweza wakawa na nafasi nzuri zaidi ya kufanya chochote katika huo mchezo. Ambacho wanasema kipi kichungu ni kwamba kumaintain dakika 90 mbele ya Stellenbosch ambao ni kama Dullah Mbabe ama Pius Mpenda. Unamfahamu Pius Mpenda, bondia yule wa kutoka Nakos zamani kwa Nakos eh? Sasa hivi amechomoka Nakos, anataka ajitegemee. Pius Mpenda yule ni kama puto, ni kama puto. Unaweza ukampiga akaweka guard, lakini mwisho wa siku hachoki. Kwa hiyo wale jamaa Stellenbosch ni timu ambayo pia wanaweza wakaweka guard ukawapiga na hawachoki vile vile. Kwa hiyo kuna namna tu ambavyo unapaswa kuwa twist, kuwatekenya. Yaani unapaswa kuwatekenya ili wacheke upite. Kwa sababu unaweza ukashindwa kufanikiwa au kufikia sehemu unakotaka kama hujatekenya, au sio? Kwa hiyo lazima Simba wawe na mbinu za kumtekenya Stellenbosch ili waweze kufanikiwa. Sasa kumtekenya, unamtekenya vipi? Kwanza unafanya majaribio ya nje ya 18. Sababu wale jamaa si ni warefu, wana futi 6, futi 7. Mfano kama goalkeeper wao Sagi Steven, ile jamaa lina futi 7 lile. 6 hadi 7, ukijaribu kuliangalia lile jamaa limeenda hewani kweli kweli. Alikuwa anaongea pale watu wakawa sababu ni kocha, goalkeeper lile yupo na ndio captain wao. Kwa hiyo ukiangalia utaona wana nyota warefu katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo wao faida walionayo ni kwamba wana uwezo wa kucheza low block na wakafunga zaidi na wakahakikisha wanalinda kile ambacho wanacho. Lakini sasa wanakutana na Simba ambayo wameshakutana na timu ngumu zaidi ambazo zinaweza zikacheza low block na wakafanikiwa. Simba amecheza dhidi ya Constantine hadi dakika 70 patupu. Lakini anakuja kufungua Awesu Ali Kagoma, lakini pia anakuja kufungua mtu anaitwa Yusuf Kagoma. Ngoma inamkuta Elie Mpanzu, anarudisha Kibu Denis, anapiga fataki, Ateba anamaliza shughuli. Hapo ndipo ambapo nilijua kwamba Simba hata ufunge container la namna gani kwenye swala kutekenya, Fadlu Davids ni tactician. So to me naamini kwa sababu yeye anawafahamu vizuri Stellenbosch akiwa Maritzburg United, akiwa Orlando Pirates pale amewaona, anamfahamu huyu kocha vizuri kabisa. Kwa hiyo kwangu naamini haya yote ambayo wao watakuja nayo Stellenbosch, Simba kupitia Fadlu Davids wanaweza wakaenda wakafanya lolote liwezekanalo waweze kupata matokeo. Na kingine ni kwamba kwa sasa Simba wana uwezo wa kushinda idadi ya magoli kuanzia mawili kwenda juu. Imeshakuwa kawaida kwao. Pale ambapo wanajua hii mechi tunaitaka, wanajua namna gani waweze kutumia dakika zao vizuri. Mfano mdogo ilikuwa ni mechi yao ya Simba dhidi ya Al Masry. Mechi ambayo Simba anataka magoli mawili kwa bila ile mechi. No, anataka magoli matatu ili amalize mchezo kwa sababu tayari alisharuhusu magoli, aliconcede magoli mawili kule katika uwanja wa Suez Canal. Simba anaenda katika dimba la Benjamin Mkapa pale, anajua anahitaji magoli matatu. Magoli matatu yanakataa kutokana na hali ya hewa, pia wanalala sana wale wachezaji. Mwisho wa siku kwenda kwenye matuta. Kwa hiyo ukija ukichukua performance ya Simba dhidi ya Al Masry ukaja ukaongezea kidogo, wakacheza kama ambavyo walicheza na Al Masry, alafu kaongezea kidogo tu, ka twist kidogo dhidi ya Stellenbosch, Bosch anakufa si chini ya goli 3. Kama Berkane alimpiga goli 5, Simba anampeleka vizuri tu kwenye hiyo mechi ya kesho, kwa sababu ninaamini wana nyota wengi Simba ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kushambulia zoni ya mpinzani, kupiga nje ya 18. Elie Mpanzu anajaribu. Ni siku tu alaamke vizuri pia huyu Jean Charles Ahoua ambaye kwa sasa ni playmaker ambaye anakupa tu matukio, lakini anahitaji zaidi kuimprove, kupiga pasi nje ya 18, kutengeneza nafasi nyingi zaidi za magoli. Akitengeneza nafasi zaidi ya nafasi 3 hadi 4, Simba anapata matokeo, kwa sababu yeye ndio mpishi mzuri ambaye anategemewa kwenye hiyo mechi. Na kingine, Simba wanaposhambulia wanapaswa kuwa makini. Maeneo ambayo Simba wanapaswa kuwa makini sana ni eneo lao la kujilinda. Nani bana huyo? Eneo la kujilinda Simba wanapaswa kuwa makini. Kwa nini? Wanayechamuka Rabwe ambaye kuna wakati pia ni mzito. Anapenda kutumia zaidi guu lake la kushoto. Ukimzidi ni changamoto. Nasemaje? Simba wanapaswa kukaa vizuri katika eneo lao kiungo, kwa maana Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma kulinda eneo lao la ulinzi, kwa maana kumlinda Hamza pamoja na nani na Chamou Karaboue. Lakini kingine ni kwamba wakati wanashambulia wanapaswa kuwa vizuri sana kwenye kuhakikisha counter attack zile haziwaletee shida, kwa sababu hawa Stellenbosch wamekuwa wazuri sana kwenye counter attack. So wanaposhambulia sio kwamba wanaenda wote, lazima Chamou abaki, lazima Hamza abaki, lazima Ngoma abaki, lazima Kagoma abaki. Sawa, wanapaswa kupiga pasi, long passes, sideway, pinpoint passes zile za mbele, wanapaswa kupiga pasi zaidi za mbele, lakini mwisho wa siku lazima wawe na nishati ya kurecover maeneo ya hatari. Sababu jamaa wazuri wanaweza wakarusha alafu wana watu wa mbio. Sasa wakiruhusu bao moja Simba, alafu leo labda wakashinda goli 2, alafu Stellenbosch wakapata goli 1, hiyo ni madhara tosha kwa Simba pale Durban. Watampa Simba mlima mkubwa wa kwenda kutafuta ushindi kama fainali, lakini wakifanikiwa kuhakikisha kila dakika wanakuwa aggressive uwanjani, kwamba tunajua tunaenda kushambulia, lakini tunatahadhari, tunafungaje milango yetu. Tunajua sasa hivi ni dakika 45 za kwanza tumepata magoli mangapi? Tunajua 15 za kwanza tutakiwa tupate mangapi, 15 zingine tutakiwa tupate mangapi, 15 kukamilisha 45 za kwanza tumepata mangapi? Wanafanikiwa. Na faida nyingine ni Fadlu kuwafahamu wale jamaa, kwa hiyo anajua mifumo. Anaweza akaamua kwenda na 4-2-3-1, akamimina wachezaji wake wa kutosha pale, akapiga wanne pale, Vup, Kapombe, Zimbwe, Chamu, Hamza, Kagoma na Ngoma, 4-2-3-1, alafu akapiga ule utatu, akamweka kule Kibu, akamweka huku Mpanzu, akamweka huku Ahoua, akamilisha watatu, alafu pale juu anamweka Steven Desse Mukwala. Na utaniuliza kwa nini Mukwala wewe, najua.
Na swali langu ni kwa nini Mukwala na mchezo wa mwisho wa CRDB Federation Cup alianza Ateba?
Sasa CRDB, umeshasema CRDB
Kwa maana kwamba bado Ateba anaonekana ni mshambuliaji nambari 1 wa Fadlu, japokuwa mazingira tu na wakati wa kiwango chake ndio mpelekea Mukwala kuwa anaanza. Hauioni nafasi ya Ateba kurudi kwenye kikosi cha kwanza?
kuna muda, ngoja nikupe tu kitu kidogo sana. Kuna muda mtoto wa kambo anaweza akawa na faida kubwa kwenye familia.
Mtu wa kambo hapa nani sasa?
Kuna muda mtoto wa kambo anaweza kuwa na faida kwenye familia, kuifanya familia yako ionekane iwe na thamani kwenye jamii yake. Namaanisha nini? Inawezekana ukawa na familia ya kwako, baba na mama the same, watoto wa kwako ambaye hashare na yoyote, kwa maana mtoto anashare baba na mama. Kuna familia hivyo, lakini haijawahi kuleta heshima kwenye familia yake, kwa maana labda hajawahi kuwa labda kiongozi fulani wa serikali, mbunge, si waziri, hao waliopata malezi ya wazazi wote wawili. Lakini anatokea tu mmoja kutoka kwa mtoto wa kambo, kwa maana amezaliwa na baba mwingine huko au amezaliwa na mama mwingine huko, aingia kwenye familia yako anakupa faida. Huyo ndo Ateba. Ateba ni mchezaji ambaye kocha alimpa priority, yeye ndo aliohakikisha yule mchezaji anakuja, kwamba bana, mimi funga funga simuelewi na muombeni mshambuliaji, nimemwona Ateba. Na of course alimpa kile ambacho anakihitaji kwenye mechi za kwanza, kwenye Al Ahli Tripoli alifaa vizuri, kwenye ligi kuu anaenda vizuri, lakini kadiri siku zinavyoendelea kwenda, I say mtoto aliyokuwa anapata malezi bora ndo anaanza kumwangusha baba yake. Sasa mtoto wa kambo Steve Desse Mukwala alikuwa haaminiki kusema kweli, alikuwa apewi choice ya kwanza. Ilikuwa tu dakika 70 80. Kocha alimpa dakika zake kadhaa kwenye mechi dhidi ya Coastal Union Mangushi pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, akapiga hati. Anatoka pale anajenga confidence. Goli zake 8, alikuwa na goli 5, Ateba na goli 8. Unaelewa? Siku hiyo tu akalevo pale goli 8 wote. Baadaye anaenda dhidi ya Al Masry pale Suez Canal, niko pale mimi namwangalia Ateba kwa macho yangu.
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross majanga. Oh!